Utu ni utu, mtazamaji, na mmiliki mmoja wa nyumba au landlord ameupa msemo huu maana kwa kuondolea kodi ya mwezi mmoja wapangaji wanaoishi katika nyumba zake mjini Voi. Anasema ni kuwapa afueni wapangaji hao ambao wengi wao wanapitia nyakati ngumu wakati huu wa janga la korona ambalo limesababisha kufungwa kwa biashara nyingi. Mwanahabari wetu Hezron Kimari anatuarifu zaidi.
Imeathiri uchumi wa taifa kwa kiasi kikubwa huku biashara nyingi zikifungwa. Katika kaunti ya Taita Taveta, wafanyabiashara wanaeleza jinsi uchumi umedorora hadi kushindwa kulipa kodi ya nyumba.
Ukiangalia turnover ya customer kwa siku imekuwa chini, so imeleta changamoto sana. Pia hapo awali kulikuwa na uchumi ilikuwa chini sana.
Nafanya biashara ya cyber na M-Pesa. So since corona ikuje tumetatizika sana. Uchumi umeenda chini, customers hawakuji. But jana ilikuwa just a surprise. Landlord akakuja akasema tusitoe rent ya April.
Kwa mwezi ninapatanga pesa mzuri, lakini tangu hii corona ingie naona tu nini zimekuwa chini, sales zimekuwa chini kulingana na hiyo kitambo venye kulikuwa. So mimi azini sasa saizi venye kumekuwa kuna hizo nini hiyo pesa venye imekuwa sales zimekuwa chini, I think even salaries zitakuwa azini zinaweza cheleweshwa juu hakuna pesa ya kutosha.
Hata hivyo ni afueni kwa baadhi ya wafanyi biashara hao, hasa wale wanaoishi kwenye nyumba za mmiliki mmoja wa nyumba wanazokodisha baada ya kuondolea kodi ya mwezi kufuatia athari za korona nchini. Alimwagiza anayekusanya kodi za nyumba yake Violet Mwambeo kutofanya hivyo mwezi huu.
Ndio kuna wengine walikuwa wamejitahidi wameanza kuleta wale wenye wameajiriwa, lakini wengi wenye tunafanya biashara hapa bado hakuna hata mmoja alituletea. Jana ndo landlord akapiga simu akaniambia kuwa niambie wapangaji wake wote wenye watakuwa maybe wanaleta rent wasilete huu mwezi, ametusamea, na hiyo pesa yote yenye tulikuwa tulipe rent tuitumie kununua chakula sababu ya hii nini corona.
Wakati huo huo, wafanyi biashara hao wameipongeza serikali kwa mikakati iliyowekwa kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona.
Kukaa kwa nyumba ni sawa, lakini sasa watupe msaada ndio kupunguza huo ugonjwa.
Venye serikali inaanza mambo ya corona, at least curfew na mtu akipatikana anapelekwa quarantine, I think ni vizuri. Sababu saizi tuseme umepatikana saizi mtu ako Voi ata supply watu wengine, so akipelekwa quarantine mapema itakuwa vizuri.
Haya ni baadhi ya masaibu wanayopitia Wakenya kutoka matabaka mbalimbali tangu janga la korona kuripotiwa humu nchini, huku serikali ikienda mbio kuhakikisha imedhibiti janga la korona. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.